Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza sifa ambazo mumin hafai kuwa nazo. Ni mfano, mumin akufanya jambo si zuri, kisha kwa watu ajitangaze kwamba yeye amefanya uzuri, ama wewe uliofanyiwa jambo baya kwamba wewe ndio mbaya. La, haitakaniwi hivyo, kwa sababu hadithi iliyopo, japokuwa watu waifanya ni dhaifu, wengine waifanya maudhui, lakini maneno mahali pake. Almuminu kayisun fatinun la yakhda'u wala yukhda, mumin ni mwenye akili, hadanganyi wala hadanganywi, hadanganyi wala hadanganywi. Haitakiwi ufanye jambo kisha wewe ujidhihirishe kwamba wewe ni mkweli, umharibie mtu jambo kisha wewe ujidhihirishe kwamba la, sikumharibia, amejiharibia mwenyewe. Utake kumfunga mtu kisha ujitokeze umwambie mtu asalamu alaikum, vipi hali, hali ya kuwa wewe nia yako kinyume cha pazia ni nia mbaya. Mumin hatakiwi uwe katika hali kama hini, kwa sababu hata Imamu Malik katika Muwatta babu al-had au babu al-hududi ameeleza kisa bwana mmoja alikatwa mkono na walii wa Saidina Abubakar ni Siddiq aliyekuwa Yaman. Yule bwana aliyekatwa mkono akakimbilia Madina kumshtaki yule bwana aliyemkata mkono. Saidina Abubakar akamwambia, wa abika ma lailuka bilailin sariqin, je, hukuiba wewe? Akamwambia la, sikuiba. Akaja akapewa nafasi nyumbani kwa Abubakar, akawa yuwalala yuwaswali na yuwafunga. Ukimwona katika hadhara ameweka kilemba chake juu ya kichwa, ameinamisha kichwa chake, ukimwona Saidina Abdul Qadir Jailani. Lakini kumbe ni jambazi kweli, akamuibia Asma binti Umais mkufu wake. Baada ya kuiba, akawa na yeye humsaidia Saidina Abubakar kutafuta, huku akisema Allahu alayka biman bayyata hadha albayt as-salihi, Ewe Mwenyezi Mungu mwangamize yule aliyelala kwa huyu mwenye nyumba ya mtu mwema kisha kaiba. Mara ghafla mkufu kapatikaniwa kwa sonara. Alipoulizwa sonara akasema ni fulani ndio ameniletea, ni yule yule aliyekatwa mkono. Saidina Abubakar akamchukua akamkata mkono, huku akisema la duauhu ala nafsihi ashaddu alayya indi min sariqatihi, kule kuiba kujiombea kwake dua mbaya ni uzito zaidi kwangu mimi kuliko kuiba kwake. Sasa utapata huyu jamaa aliiba kisha ajifanya yeye ni mwema, hali ya kuwa dini imetukataza kuwa kama watu kama hawa. Wewe kuwa ni mtu mwenye roho safi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa haudhi, alikuwa hafanyii wenzake mabaya, alikuwa anaonyesha kana khuluquhu alquran, alikuwa anaonyesha akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Kwa hivyo dini yatukataza kufanyiana maovu kisha kujitoa kimasomaso, ukawa umemfanyia mwenzako maovu kisha salamu alaikum, vipi hali. Watu kama hawa katika Alquranul Karim waambiwa waghludh alaihim, wakajeli, wafaa wakajeliwe watu kama hawa, wapewe maneno ya kuwavunja mifupa watu kama hawa, kwa sababu hawako katika manhaj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mu'min ni yule mwenye akili, hadanganyi wala hadanganywi, na wala hafanyi maovu kisha akajitokeza kimasomaso ya kujitangazia yeye yuko sawa na yeye ni msafi kama pamba. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afa minkum.